Yes, inakuwaje? Jana yako imeenda vipi na siku ya leo umeanza vipi? Kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia katika maisha, lakini na imani mambo yapo fresh kwa upande wako. Leo ni Mr. Baro mbele ya kamera ya Varado Online TV. Bila kusahau ukiniita crush wa dada yako utakuwa hujakosea sana. Nipo na mtu special hapa sana ambaye alijulikana hapo nyuma kuwa meneja wa Midoshi, lakini kwa sasa hivi tutajua nini ambacho kilimuondoa kuwa meneja wa Midoshi na mpaka sasa hivi kuwa kwenye tasnia ya uigizaji. Lakini pia tunasikia za chini ya carpet kuwa ni meneja wa Jack Doz. Yote tutayajua kwa kuwa tupo naye, hakuna kitakachoharibika. Kikubwa tu hakikisha umesha subscribe channel yetu ya Varado Online TV, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila video tunapo upload uipate kwa uhakika ama kwa haraka zaidi, au sio? Bro, mambo vipi?
Ile ile.
Nyama umewaka.
Nimewaka eh?
Yeah.
Mcheni au
Cheni, ndevu ni na nini hapo, vitu ambavyo watoto wa kike wanazimikia sana siku hizi.
asante mwanangu. Au sio?
Yeah.
Wanasemaga ndevu ni cheka, cheka na watoto. Sasa wewe unasema watoto wa kike vipi?
Au sio? Hamna, si unajua siku hizi si ambao hatuna ndevu, watoto wa kike wanakuambia bana wewe ni kama Zuchu, lakini nyinyi kama nyinyi wenye mandevu hivyo bana unasikia yani ukipata mbaba fulani hivi, mwanaume fulani ambaye ana mandevu nini hivi unakuna vishikashika bana.
Kwa ukiwa na ndevu unaitwa wewe ni kama
Yaani ukiwa huna ndevu unaitwa Zuchu, mwanaume wewe.
ukiwa unazo.
Ukiwa unazo, si ndio vitu vyao watoto wa kike hivyo wanapenda.
Du.
Yaani nyinyi wanaume wa style hii kama hii hapa, mkipiga upara hivi mkiacha na mandevu, yaani wao wanawake wanazimika sana. Sijui shida inakuwa wapi ama kwa nini wanazimika na wanaume wa aina hiyo.
Labda, lakini unajua ndevu zinasaidia vitu vingi.
Yeah. Yeah. Alright.
So unajua ukiwa na mtoto mzuri afu saa 6 hapa maeneo fulani hapa zikipita pale katikati ya saa 6, acha kabisa mwanangu, ni misisimuko tu, acha kabisa, ni vurugu.
Yeah. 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 Ndio. Au sio? Wazimu wanapanda. Usituambie. Vurugu ya kutosha. Umetisha bwana.
Nabii babu.
Au sio? Bana, mimi nakufahamu kwa jina la Tito na hapo awali nilikufahamu manager wa Midoshi. Imekaje kaje ama umeshageuza jina la Tito na kwa Midoshi imekuwaje mpaka bana siku hizi tunasikia umebakia manager wa Jack Dozi tu?
Oh, Midoshi.
Yeah.
Midoshi vurugu.
Right. Yeah.
Aha, Midoshi vurugu.
Yeah.
Ina maana kwamba kuna muda ambao unaweza kufanya kazi kwa faida.
Yeah.
Sasa ukiona kwamba hamna faida, lazima utafute sehemu ambayo kuna faida.
Yeah. Right. Yeah.
Kwa sababu sisi wote tunafanya sala ili mradi tulishe watoto, familia yetu isimame vizuri.
Yeah. Right.
Kwa hiyo kwa upande huo kidogo ndo niliona hapana.
Yeah.
Huku naona kama vile usiku ni mwingi, giza ni nyingi.
Yeah. Right.
Nikaamua
Yeah. Right. Kwanza natamani tujue experience ya miaka 4 kwenye game ukiwa manager. Ukizingatia hapo nyuma bana, mnamo miaka 2022, 21 hivi 23, kuna vikundi vingi vya muziki vilitokea hapa kwetu nyumbani. Mameneja wengi wakajitokeza, lakini sasa hivi tunavyoongea wengi hawapo na wasanii wale hawapo. Lakini wewe ni zaidi ya miaka 4 hivi tunavyoongea bado upo kwenye game. Labda ni siri gani ambayo ungetupatia ama ungepatia wale wengine ambao wanatamani kuwa manager wa mtu fulani wa kitu fulani? Pengine una siri yoyote ama?
Siri ni hekima, hekima ya jinsi gani ambavyo unaweza kuwa treat wasanii wako.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kama nikiangalia huu mwamba huyu ambaye alikuwa Midoshi nani Diki.
Yeah.
Diki nimepambana naye, nikajaribu kumtengenezea mazingira ya kuvuka stage.
Yeah. Yeah.
Aha. Maana yule alikuja kwa uchaono mwingi, na maana ubembe mwingi.
Right. Yeah. Yeah.
Lakini mimi nikamzima nikamwambia hapana, huu usanii hauwezi kwenda hivi.
Right.
Twende hivi kitanzania.
Yeah.
Sema hapana, usanii hauwezi kwenda hivi.
Ndio.
Lazima usimame kama msanii.
Yeah.
Kwa hiyo nikajaribu kumtengeneza bwana Tanzania hii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hebu toka huko, tengeneza kitu ambacho kitakuwa bora zaidi.
Ndio.
Ndio hivyo akatoka, akatengeneza mazingira ambayo ni muhimu zaidi.
Yeah. Yeah.
Lakini katika ile ile ambayo kumtengeneza ni kweli alikubali.
Yeah. Ndio.
Ehe, ndo hawa madogo wengine akajileta vitu kama hivyo.
Ndio. Labda ni kitu gani ambacho kilisababisha wewe na Diki kuachana kabisa?
Mimi sijaachana na Diki.
Yeah.
Ila niachana tu na umeneja.
Na manager. Ila masuala ya kawaida ni na nini story mnapiga?
Yule ni mwamba kwangu. Yaani yule mshikaji ni mshikaji wangu kabisa yani.
Yeah. Alright. Lakini hapo tulizungumzia siri kidogo ambayo tupatie, kwa kuwa hapa kwetu mameneja wapo wengi sana, lakini wanashindwa kusimamia makundi na wanaharibu wao wenyewe. Kwako wewe imekaaje mpaka kusimama takriban miaka 4 upo kwenye game?
Unajua bwana, sanaa au muziki wa hapa, watu wa hapa wote wanaimba kwa sababu ya hapa, cha kwanza.
Alright.
Na meneja zao wote wanaangalia hapa, hawaangalii pale. Na ndio hicho ambacho kinawaumiza. Mi kukaa miaka 4 nikiwa na manage wasanii zaidi ya watatu au wanne, hiyo yote ilikuwa ni hekima, hekima ambayo nilikuwa nayo. Na nilikuwa najua kwamba mziki unataka nini. Mziki ni soko gani ambayo inatakiwa tuuze mziki. Vitu kama hivyo. Bali tu kila ambacho nilikuwa nahitaji kwenye muziki sikukipata, haswa fedha na kulinda familia yangu. Lakini mimi nilikuwa na, yani kitu ambacho kilinikalisha miaka mingi, nilikuwa najua kwamba mziki unataka nini na soko gani ambayo tunaweza kuuza mziki. Yeah.
Alright. Pengine bana watu wanaongea kuwa Jack Dozi bana huku kwetu huku ambapo tupo sasa hivi ni kama kitu fulani amezima hivi. Vipi imekaaje kule? Ni kama hivi gisa hatumsikii huku, ila pengine kule town pengine anaweza kuwa anasikia tofauti na huku.
Jaki Dozi bwana yule si mbembe. Ina maana kwamba dogo cha kwanza yule si mbembe.
Alright.
Aha. Yule pale anafanya kazi kwa sababu yeye ni Mtanzania kwa sasa. Na anahitaji atengeneze mazingira ya kufanya mziki wake ufanane na Tanzania. Sio ile tena ile ya kibembe kibembe bwana ole vile ole nini, hivyo vyote alishaachana navyo. Kwa hiyo anahitaji kwanza asukume kile ambacho anachohisi kwamba kwake ni sahihi. Na kama anamsimamia mimi nikiwa kama meneja wake, mumuone Jack Dozi mbali.
Au sio?
Yeah.
Bana, natamani tungezungumza maneno mengi sana, lakini tugusie kidogo kwenye uigizaji wako. Uigizaji wako umekaje kaje na kuwa manager?
Uigizaji ni kipaji babu.
Au sio?
Mimi ni kipaji changu.
Yeah.
Mimi ni legend katika hii sanaa ya hapa.
Au sio?
Yaani hakuna mtu ambaye atakuja kunigusa hata kidogo. Ni muda sana.
Ni utofauti gani ambao unaona upo hapa kwetu nyumbani na kule ambapo ulipokuwa?
Utofauti. Watu wa huku bwana hawazingatii hisia tu kwamba bwana, unajua ukiwa unafundishwa kwanza zingatia ukiwa unaambiwa na director. Mtu anakuambia kitu, bwana, cheza hivi, cheza hivi, utakuwa sahihi sana.
Right. Bana, naona watu wameshaanza kuhitaji ndio ingie kwenye sini yako mwenyewe kabisa, lakini natamani tu siku nyingine nitakutafuta tuzungumze, lakini kwa leo acha tuishie hapa. Waambie neno moja tu mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi.
Jambo la mwisho cha muhimu kwanza wazingatie channel yenu. Unajua ili upate taarifa kwa mapema ni pale ambapo unabonyeza kile kikengele. Na kitu kingine wafuatilie tu movie zetu. Bana, nimekumbuka kitu kimoja.
Right.
Najua hujaniuliza, lakini nataka nikiseme.
Yeah. Yeah.
Ni watangazaji bwana, ukiona mtu anafanya kazi kwa kibembe, hebu muhoji kwa kibembe hicho hicho.
Au sio?
Kama inaenda itaenda tu. Sio kama yule dogo, kuna dogo mmoja anaitwa nani? Anaitwa Damasi.
Yeah.
Yule dogo anafanya kibembe.
Au sio?
Lakini ushangae yule madevu madevu yule.
Damasi huyu kichwa mbovu.
Yule dogo anafanya kibembe. Unakuja kumhoji kwa Kiswahili.
Yeah. Itakuwa iende au sio? Itakuwa inoge.
Fanyeni kwa kibembe mazee.
Au sio? Mimi siku moja nitamtafuta tuongee naye. Si yule ambaye alimtukana Elocho, sijui ana kichwa kikubwa, kichwa mai, nini, matope.
Aha. Yule dogo yule.
Yeah.
Yule dogo anajua. Yule dogo anatengeneza mazingira yake, lakini tu shida yake ni moja.
Yeah.
Unaona, sisi watu wafupi waga tunatamani urefu.
Yeah.
Ndio shida tu.
Right. Au sio? Boke vipi unagusa nini?
Boke ndo nini?
Kamnyweso hivi.
Mimi nakuoa na kunywa mpaka na
Au sio? Bwana, fanya kusubscribe tu hapo na kubonyeza alama kengele. Mr. Barrow, that's my name. See you another day.